Mkoa wa Mwanza au Rock City ni mkoa unaopendeza na wenye vivutio vingi. Kutana na mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mwanza akizungumza juu ya mahusiano ya upepo wa kisulisuli.
Naomba niweke msisitizo. Unamuona msichana, umempenda, unataka awe mke wako, lakini kuna vijitabia katika uchumba huu ambavyo vinakukera, huvipendi. Umempenda kijana, lakini kuna baadhi ya vitabia ambavyo ukiviangalia vinakukera, huvipendi, lakini unasema ngoja tu nioane naye, tukishaoana huyu nitamnyosha tu, huyu nitambadilisha tu. Hayo ni mahusiano ya kufukuza upepo. Kwa mimi nataka niwashauri wa dada, kama umemuona kijana mngali kwenye uchumba ameshaonyesha dalili za matatizo fulani ambayo ni kero kwako, wakaka, kama umemuona dada katika mahusiano tu ya uchumba ameshaonyesha dalili ambazo kuna vitu vinakukera ila unavivumilia, unavimezea, chinjia baharini.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mahusiano ya kukimbiza upepo ni mahusiano yanayotumia muda mwingi na fedha nyingi bila kuleta matokeo mazuri. Kuna baadhi ya watu mishahara yao inaishia kwenye mahusiano. Hela anapata, lakini mwisho wa mwezi hana kitu. Kuna Valentine imeenda na hela. Kuna birthday sijui ya mchumba wake imeenda na hela. Kuna birthday sijui ya dada yake na mchumba, pia wewe unabidi utoe. You spend so much. Na ndio maana nimesema mahusiano ya kukimbiza upepo ni mahusiano yanayotumia muda mwingi na fedha nyingi bila kuleta matokeo mazuri. Kuna baadhi ya watu wanatumia mishahara yao yote kwenye mahusiano. Kuna wengine wanatoa gari anampa mpenzi wake, anampa mchumba wake, yeye anabakia anatembea kwa miguu. Wako watu wanakopa magari kwa sababu ya mchumba. Bwana baby, mimi nitatembeaje kwa miguu? Wewe mwenyewe unajisikia vizuri? Mpenzi wako, mchumba wako kama hivi, mtarajiwa wako kweli, natoka jasho nilivyo mzuri hivi, wewe unajisikia vizuri? Kijana anaingia kazini, ana apply mkopo, anakopa mkopo, ananunua gari, anamkabidhi msichana, msichana ana drive, kijana anatembea kwa miguu. Anaamini huyu ndio mtarajiwa wangu. Mahusiano ya kukimbiza upepo. Wengine wanasomesha. Unamsomesha mtu, unamlipia ada mtu mpaka anamaliza shule, kisha anaenda kuoa kwingine. Wako wadada wanafanya kazi, wao ndo wanasomesha. Unamsomesha kijana kabisa, na wakati unamsomesha ni mtiifu, message kila wakati, mawasiliano kila wakati. Unasema mume mtarajiwa awe msomi, asiwe mume tu ambaye yuko hivi hivi. Akimaliza shule anaangalia wenzake wanaoendana na yeye. Wewe tena anaangalia kwanza una magamba, mara wewe sijui una nini, hakumbuki ada. Wako wadada pia wamesomeshwa, na kuna wengine wanasomeshwa mpaka sasa hivi. Wangapi wanasomeshwa mpaka sasa hivi na wanaume wavulana? Mmejificha. Wako wadada wanasomeshwa. Mlisikia ile story ya Tukuyu kule? Wangapi walisikia ile story ya Tukuyu? Ile ofisa yule wa TAKUKURU. Nani alisikia? Wachache walisikia. Alifanya nini?
Alifanya nini yule? Watu wanaua. Wako watu wanaua, wako watu wanajiua. Sababu mtu kasomesha, kasomesha, kasomesha. Kufika dakika ya mwisho, binti kashamaliza shule, kamaliza chuo kwa hela ambazo kijana alikuwa anajipinda toka mwaka wa kwanza. Mwaka wa mwisho anamwambia bwana, binti kaanza kazi, kakutana na wenye magari kule, anamwangalia mchumba mwenye ana gari, ana hiki, ana hiki. Halafu anaambia mimi nimefikiria, nimefikiria, nimeona hatutaendana. Kwa hiyo bwana, mimi nachoona wewe tafuta anayekufaa na mimi nitafute anayenifaa. Ha? Yaani shule hii yote nimekupa. Au usiongee, piga mahesabu, piga mahesabu. Piga mahesabu, simbabaishe na vihela vyako. Na kuna mwingine pia iliwahi tokea, binti kabisa, kijana namfahamu. Alikuwa ni kijana wa jeshi. Tena tu mwanajeshi wa kawaida asiye na cheo. Kwa hiyo mshahara alikuwa anapata mdogo, lakini anamsomesha yule binti. Mdogo anamsomesha, kamsomesha kuanzia form 2 walipokutana. Akamaliza form 4, akampeleka high school, akamaliza high school akaingia chuo kikuu. Na binti alikuwa na akili. Akamaliza chuo kikuu. Akapata kazi kwenye shirika moja hivi la wazungu, NGO. Siku mbili tatu binti akanawili, akaanza kupiga hela ya maana. Akatengeneza hela kubwa kuliko ya yule mchumba wake ambaye ni mwanajeshi. Alafu kule sasa kazi kila siku, mara ameambiwa unaenda Kenya, mara unaenda Sudani, mara unaenda Canada, mara siku na luti ya wapi. Wanasafiri kikazi na watu wanao wenye hadhi yake. Akimwangalia yule kijana bado yuko jeshini. Amekumbatia bunduki, ulinzi imara. Akayapima maisha yake wakati huo ameshazunguka zunguka. Akaangalia level za watu wanaokutana nao, watu wanaomchumbia, watu wanaotaka kufunga naye ndoa. Alafu anamwangalia na yule kijana, yani kisa tu kumsomesha. Akamwambia, kumsomesha nini bwana? Sio shida. Akamuita akamwambia, bwana mimi na wewe basi. Kwa nini? Kwani wewe kumetokea nini? Bwana, mimi nimejifikiria tu. Nimeona hatuendani. Mimi naona wewe umechanganyikiwa, bwana kajifikirie vizuri. Nishajifikiria. Wasijachanganyikiwa. Mimi na wewe hatuendani. Hatuendani. Toka lini? Ndio toka sasa hatuendani. Mwanajeshi akachukia. Akaja akamwambia, wakakaa tena kikao. Hebu jifikirie. Angalia tulikotoka. Wewe mimi na wewe tumekutana form 2. Nimekusomesha mpaka umemaliza form 4. Nimekusomesha mpaka form 6. Nimekusomesha si mpaka chuo. Akamwambia, ishi hapo hapo. Naomba hivi, rudi nyumbani, kapige mahesabu ya vitu vyote ulivyolipa. Iwe ni ada, iwe ni nguo ya ndani ulinunulia, iwe ni simu, iwe ni vocha. Yaani maadamu unaweza ukakumbuka kwamba hiki niliwahi kumpa, piga mahesabu, letee list au payback. School fees zote na kila kitu nitalipa. Kijana akasema okay, after 2 days nitakuja. Akasema sawa, tumalizane. Kijana akaenda akalia. Baada ya siku mbili akarudi. Jioni jioni anagonga geti. Akaja mama yule binti. Vipi kijana? Wakati huo mama kashakula mlungula wa kijana mwingine. Kwa mama Mungu anawaona kwa kupenda hela. Kwa mama waache kukutosa kwenye hela. Wakati una hela anakubeza, wewe huyu ndio jamani mkuu mwana wetu, mkuu wetu. Akitokea mwingine anamwaga mwaga mchuzi pale. Mama anabadilika dakika mbili. Akamwambia, vipi kijana? Mbona unakuja? Mbona nilisikia nyinyi mshaachana? Mbona tena unakuja huku? Akamwambia, mama aliniambia nipige mahesabu ya vitu vyote nilivyomhudumia katika mahusiano yetu toka form 2, anilipe tuachane, hataki tena kuwa na mimi. Sasa mbona unamng'ang'ania ng'ang'ania?
Akasema mama, simng'ang'anii, nimemletea hiyo listi. Iko wapi? Akasema nayo hapa, mwambie aje achukue tumalizane. Nimpe anitafutie langu na mimi, kila mtu achukue mstari wake. Mama akaingia ndani tena kwa jeuri, kwa kejeli, anamwambia yule binti, we nani? Yule chizi wako amekuja. Huyu aliyekuwa anamuita mkwe, mwanangu, nani, leo amekuwa chizi. Yule chizi wako amekuja. Yule dada anakuja pale. Ehe, iko wapi? Iko wapi? Leta hiyo karatasi, iko wapi? Tena hata amwangalii. Nipe. Yule kijana akasema ninayo mfukoni. Nipe sasa, una mfukoni unaweka nini? Leta hapa, mimi sina muda wa kupoteza. Bei gani kwanza wewe? Au taja tu bei gani? Akasema mimi nakupa utasoma mwenyewe. Nipe. Yaani binti hata kumwangalia hataki. Yule kijana akaingiza mfukoni, haikuwa karatasi, ilikuwa bastola. Alitoka tu na bastola hivi akamlenga. Unajua ni mwanajeshi, sio mgambo. Sio mgambo analinda linda humu mtaani security sijui nini nini. Achana na hao. Mwanajeshi akisema nataka ilenge kwenye jicho, inaenda jichoni. Mwanajeshi akilenga akasema nataka hii ilenge pua, inaenda kwenye pua. Yeye alisema mimi sitaki huyu akafie hospitali, kwamba alijeruhiwa, amezidiwa hospitali kule, baada ya kulazwa akafa. Akasema huyu tunamalizana hapa hapa, sio hospitali. Na naweza nikalenga kifuani kwenye moyo ikapita mkononi. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka hapa, yani nataka nitawanye vichwa, kichwa vipande. Kwa hiyo wakati yule dada mwenyewe hata aangalii, yuko kule, ehe, leta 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 leta. Jamaa alitoa pistol akalenga kwenye kichwa, akamwambia chukua, chukua hii hapa. Ile anageuza kichwa tu hivi, ilikuwa ni moja tu, hazikuwa mbili, risasi moja tu, akafungua kichwa. Binti aliyadondoka pale pale. Alafu ghafla akaja yule mama ambaye alikuwa ndio mama yake, mama mkwe sasa mtarajiwa. Akamwambia, na wewe sikutarajia utafanya kitu kama hicho. Mama anapiga magoti, mwanangu, mwanangu nisamehe, naomba nikueleze, naomba nikueleze. Akamwambia, wewe sikuui, sikuui, ila nakuachia alama. Kalenga mguu hapa, kapita hapa, ikatokea huku. Ya tatu ilikuwa ni ya kwake, akaweka mdomoni, akajifyatulia. Kwa hiyo binti alikufa pale pale, mwanajeshi alikufa pale pale, mama alikatwa mguu. Maana kijana alimwambia nakuachia alama, utanikumbuka maisha yako yote. Hata ukienda wapi utakumbuka kuna kijana mmoja jeuri aliondoka na mguu wangu. Haya yanaitwa mahusiano ya kufukuza upepo. Vijana na washauri, kama ni kusoma, soma wewe, usisomeshe. Kama ni kusomesha, msomeshe mkeo, sio mchumba. Mimi mke wangu nilimuoa alikuwa hajasoma, lakini wakati wa uchumba, sitaki kusomesha mtu. Tuoane kwanza, njoo ndani, ndio tutatafuta shule. Kwa hiyo mke wangu mimi shule amekuja kuzisoma akiwa na mimi. Huo ndio usomeshaji mzuri, unasomesha chako. Lakini unaona ndugu yangu huyu kasomesha, angalia anachokuja kuambulia. Mpaka ikabidi na yeye mwenyewe ayatoe maisha aliyoyagharimia kwa muda mrefu. Ndoto alizokuwa nazo zimepotea kwa sababu ya mtu. Unakimbizana na mahusiano ya upepo ambayo huwezi kuyakamata. Wadada msisomeshe wavulana, wavulana msisomeshe wakaka. Kila mtu asome kwa hela za mkopo wa chuo, mkopo wa serikali, mkopo wa wazazi, sio wa mchumba. Kusomesha mchumba wako ni uenda wazimu, ni mahusiano ya uenda wazimu.
Mimi nikiongea hapa inaonekana kama fani fani, na kuna wengine hawanielewi. Sio naye ongea mambo gani hayo? Ila wewe jaribu. Wewe jaribu utaniambia. Mimi nakupa wisdom itakayokusaidia. Usisomeshe, usiwekeze. Ni heri kama mnataka kufanya miradi ya pamoja, mchumba ana miradi kwa jina lake, msichana naye ana miradi kwa jina lake, kila mtu anasimamia mradi wake. Alafu mkioana sasa ndio mnaangalia kufanya taratibu za kisheria za kuunganisha cha huyu na cha huyu kuwa kitu kimoja. Kama ni kiwanja, wewe na kiwanja chako, yeye naye na kiwanja chake. Mkishaoana sasa ndio mnaweza mkaviunganisha pamoja. Lakini kabla ya ndoa, don't try. Don't try. Hagai 1 mstari wa 6. Hagai 1:6 Biblia inasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mahusiano yanayowekezwa katika mifuko iliyotoboka toboka. Mahusiano ya kukimbiza upepo ni kuwekeza katika mifuko iliyotoboka. Unaweka huku inadondokea huku, unaweka huku inadondokea huku. Siku ya mwisho ukifika unatafuta vyote ulivyoweka, hamna. Na jambo la sita, mahusiano ya kukimbiza upepo ni pale unampenda mtu mwenye matatizo makubwa yanayokukera kabla hamjaingia kwenye ndoa, lakini unaamini kuwa utambadilisha mtakapokuwa mmeshaoana. Umeelewa hiyo? Naomba muandike hiyo, ni ya muhimu sana. Mahusiano ya kufukuza upepo ni pale unapopendana na mtu mwenye matatizo makubwa yanayokukera kabla hujaingia kwenye ndoa. Naomba niweke msisitizo. Unamuona msichana, umempenda, unataka awe mke wako, lakini kuna vijitabia katika uchumba huu ambavyo vinakukera, huvipendi. Umempenda kijana, lakini kuna baadhi ya vitabia ambavyo ukiviangalia vinakukera, huvipendi, lakini unasema ngoja tu nioane naye, tukishaoana huyu nitamnyosha tu, huyu nitambadilisha tu. Hayo ni mahusiano ya kufukuza upepo. Kwa mimi nataka niwashauri wa dada, kama umemuona kijana mngali kwenye uchumba ameshaonyesha dalili za matatizo fulani ambayo ni kero kwako, wakaka, kama umemuona dada katika mahusiano tu ya uchumba ameshaonyesha dalili ambazo kuna vitu vinakukera ila unavivumilia, unavimezea, chinjia baharini. Huyo ni wa kuchinjia baharini kabla hajawa mke, kabla hajawa mume, kwa sababu hautaweza kumbadilisha.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.